Oh, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mwana wa Mungu, popote pale ulipo, ninakupenda sana. Unaendelea kufuatilia mafundisho haya ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Naomba tukamwombe Mungu wakati tunapokwenda kulitafakari neno la Bwana ambalo Bwana amenipa neema na kibali kukuletea siku hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu ninalibariki jina lako, nalinua jina lako na kulitukuza. Asante kwa kunipa neema hii na kibali, Bwana mfalme wa amani, kwa ajili ya sana wakati huu wa mwisho kufundisha somo hili muhimu ambalo ninaamini Bwana kwa msaada wako litamtoa mtu huyu anayesikiliza na anayefuatilia kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Roho Mtakatifu kamfundishe, kamuongoze na kumtia kwenye kweli yote. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Mwana wa Mungu, Bwana amenipa neema na kibali nikuletee somo hili kwamba weka tumaini kwa Mungu. Weka tumaini kwa Mungu. Weka tumaini kwa Mungu. Twende tukasome kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 17 kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ile ya 17, sura ya 17 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8. Twende tukasome kwa msaada wa Bwana. Yeremia 17 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatokeapo mema, yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Sema amen. Mwana wa Mungu, watu wengi sana wamekuwa wakiweka tumaini kwa watu au tumaini kwa wanadamu. Hapa Bwana anasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu na anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Ukiendelea pale mbele, Biblia inasema kwamba amebarikiwa mtu yule anayeweka tumaini kwa Bwana. Anayeweka tumaini kwa Bwana. Kumfanya mwanadamu kwa kinga maana yake ni kuweka tumaini kwa mwanadamu, kana kwamba mwanadamu ndiye mwenye uwezo wa kukusaidia na kukupa haja ya moyo wako kuliko Mungu. Kwa watu wengi wamekuwa kwenye laana, watu wengi wanatembea kwenye laana pasipo wao kujua, wanatembea kwenye laana ya Mungu pasipo wao kujua, kwa sababu watu wengi wameweka tumaini kwa watu wenye vyeo, wameweka tumaini kwa watu mashuhuri, kwa watu wakuu, huku wakisema nikiwa karibu na mtu yule mwenye cheo, nikiwa karibu na baba yangu mwenye fedha, au nikiwa karibu na mjomba au na mtu fulani, basi nitapata fadhili, atanisaidia nitapata kazi, atanisaidia nitapata pesa. Na watu wengi sana wamekuwa wako tayari hata kufanya lolote. Tumekuwa tukisikia habari kadha wa kadha, wako wanawake, kesi za wanawake wengi wamekuwa wakijipendekeza hata kwa mabosi zao, wakitoa mpaka rushwa ya ngono. Lengo lao tu ni kupata kibali kwa mabosi wao na kupata kazi kwa mabosi wao au watu ambao wako juu kivyeo katika kazi wanazozifanya. Kwa watu wengi sana wamekuwa tayari kufanya lolote, ikiwa ni pamoja na kujipendekeza, kuongea uongo dhidi ya wafanyakazi wenzao walioko chini yao, ili mabosi waone wao wako salama, waone wako vizuri, ili waweze kuwapa upendeleo zaidi ya wafanyakazi wengine. Watu wengi wamekuwa wako tayari sana kufanya jambo lolote lile, lengo wapate kibali au upendeleo kwa wakuu au kwa wanadamu. Na hiyo ndiyo ninayosema kwamba watu wengi sana wamekuwa wakitembea kwenye laana bila wao kujua. Huenda hata unayenisikiliza umekuwa ukitembea kwenye hiyo laana bila hata wewe mwenyewe kujua, kwa sababu Biblia inasema Amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Mwana wa Mungu, Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 146. Zaburi ya 146. Kwa nikakusomee kwa msaada wa Bwana. Zaburi ya 146 nitaanzia mstari wa 3. Neno la Bwana wangu Yesu Kristo linasema, msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Unaona, tusiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Watu wengi wamekuwa wakiwatumainia wakuu au binadamu ambaye hana wokovu wowote. Hana wokovu wowote. Lakini pia angalia anachokisema Bwana. Anakisema Bwana pia, pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Aha, huyo ni binadamu ambaye yamkini ameweka tumaini kwake. Sikiliza ndugu yangu, watu wengi wamelia, watu wengi wameumizwa, watu wengi wana msongo wa mawazo, watu wengi wamekata tamaa, watu wengi hawana furaha ya kuishi kwa sababu waliwategemea wanadamu, baadaye wanadamu hao waliwatenda, wanadamu waliwasaliti, waliwaacha kwenye njia panda. Mpaka leo hii watu wanajuta. Ukimsikiliza mtu anaongea, mwingine anasema siwezi nikaongea na mtu yoyote, siwezi nikamsikiliza mtu yoyote, siwezi nikaweka mpango na mtu yoyote. Ukiona hivyo ujue mtu huyo ameumizwa. Watu wengi sana wameumizwa, wamelizwa na wanadamu ambao waliwatumaini sana, waliwaamini sana, wakaongea mpaka mambo ya siri kwa watu hao, wakazungumza mambo ya siri kwa watu hao, lakini leo hii hao wanadamu walishia kuwasaliti na kutoa siri zao nje. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo aliwahi kusema katika maandiko matakatifu kwamba jihadharini na wanadamu. Watu wengi wanaona ni rahisi sana kutane na mnyama porini, lakini sio kutane na mwanadamu katili, mwanadamu jambazi, atamua vikali tena bila huruma. Na hii imekuwa ikitokea sana, ikitokea sana. Ukikutana na mwanadamu katili anaweza kakua vikali hata kuliko mnyama utakayekutana naye porini. Mwana wa Mungu, Biblia inaendelea kusema mstari wa 5, heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake. Kwa nini? Kwa sababu unapomtegemea mtu, huyo mtu msaada wake utakoma. Unapomtegemea huyo mtu kuna wakati atachoka kukusaidia, kuna wakati atakudharau, kuna wakati atakutukana, au kuna wakati atakubeza kwa sababu umemtegemea yeye. Lakini mtu yule ambaye ataweka tumaini kwa Bwana, Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yeremia, ambao ndo fungu letu la kukumbuka tulilolisoma katika kitabu cha Yeremia, ngoja nikurudishe hapa kidogo. Katika kitabu cha Yeremia, sikiliza anavyosema Bwana, kuanzia ile Yeremia 17 kuanzia ule mstari wa 6. Sema amen, mwana wa Mungu. Kuanzia ule mstari wa 6, kuanzia mstari wa 6, kuanzia mstari wa 7, anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Sikiliza mstari wa 8, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Sikiliza, hautahangaika. Kwa nini unahangaika? Au kwa nini watu wengi wamekuwa wakihangaika? Kwa sababu hawajamtegemea Bwana. Unapomtegemea mwanadamu, unataka upendeleo. Mwanadamu anaweza kahamishwa kazi au anaweza kafariki. Wako marais ambao watu waliwategemea sana, waliwategemea weke kwenye wakuu, lakini walifariki. Baada ya kufariki uliingia uongozi mwingine, uongozi huo mwingine uliwasaliti na kuwatema au kuacha bila vyeo. Na unaweza ukaangalia wanadamu wana mwisho, wanadamu wana ukomo. Hata huyo mjomba, kaka, baba unayemtegemea, utafika wakati atakuwa na ukomo, hataweza kukusaidia tena. Lakini angalia, anayemtegemea Bwana, anayemfanya Bwana kuwa tumaini, maandiko yanasema ya kwamba atakuwa kama mti ambao unaeneza mizizi yake kwenye mto, wala huo mti hautahangaika hata wakati ambapo hakuna mvua. Sikiliza, wakati ambapo hakuna mvua, wakati wa ukame. Yaani wakati wa ukame kwa mwanadamu ni wakati wa shida, wakati ambao kuna tumaini, wakati ambao kuna furaha, wakati ambao unaona kama dunia imekugeukia wewe, unaona ni kana kwamba Mungu hayupo. Lakini yule aliyemtegemea Bwana, Bwana atakuwa tumaini kwake. Maana Zaburi niliyokusomea 146 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema haleluya, e nafsi yangu umsifu Bwana, nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Kwa nini nitamwimbia Mungu wangu ningali hai? Kwa sababu ninamtumainia Bwana. Lakini bila kumtumainia Bwana utahangaika huku na kule. Mahangaiko yote ya mwanadamu, nisikilize, utahangaika sana duniani ukimtegemea mwanadamu. Ngoja nikwambie jambo moja.
Mwaka 2019 wakati mimi nimeokoka, nimeacha ukatikista, nilipitia kipindi fulani kigumu cha maisha. Nilipopitia kipindi fulani kigumu cha maisha, nikazunguka kutafuta kazi. Kwa bahati nzuri niliitwa kwenye kampuni moja pale mjini Mbinga ili nikafanye masairi kwa ajili ya kuingia kazini. Lakini kumbukwe mwaka 2006, mwaka 2016, samahani, mwaka 2016 nilitamani kufanya kazi kwenye hiyo kampuni, lakini sikupata. Kwa nini sikupata? Hiyo kampuni ilikuwa na sifa moja ambao watu walikuwa wakisema kwamba pale hawezi kuajiriwa mtu yoyote isipokuwa ni Matengo. Na mimi sio Matengo, ni mtu wa Sumbawanga, ni Mfipa, nimezaliwa huko. Kwa hiyo iliniwia ugumu sana kupata kazi pale, na nilipeleka barua lakini sikukubaliwa kuitwa kwenye masaili wala kufanya kazi mahali pale. Lakini mwaka 2019 wakati nimerudi kwenye masaili, na ndo mwaka niliookoka, mwaka 2019 ndo mwaka niliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wakati nimeenda pale kwenye masaili tulikuwa watu zaidi ya 8 na walikuwa wanahitajika watu wawili. Na jambo la kushangaza, mimi sio Matengo, lakini moja kati ya watu waliochukuliwa ni pamoja na mimi. Nikafanikiwa kuchukuliwa kwenye kampuni, nikaanza kufanya kazi wa mwaka 2019. Kwa nini nataka nikwambie haya? Nataka nikwambie haya kwa sababu ukiweka tumaini kwa Bwana, Bwana atakupa kibali mwenyewe. Bwana atakuingiza mahali ambapo wengine hawawezi. Mjomba hawezi, mtu mwingine hawezi. Huna haja ya kujipendekeza kwa bosi ili akupende na kukupa upendeleo. Mimi nimeenda pale sijuani na mtu yoyote, simfahamu mtu yoyote, lakini cha ajabu Bwana alinipa upendeleo na nikafadhiliwa na nikapokelewa na nikapewa nafasi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakitoa hadi rushwa ili wapate upendeleo, lakini yule mtu anayemtegemea Bwana amebarikiwa kwa sababu atapata upendeleo kwa nani? Atapata upendeleo kwa Bwana. Nisikilize kidogo mwana wa Mungu, nikwambie jambo moja. Haya ninayokuambia mimi binafsi yamenitukia. Wakati mimi naanza huduma mwaka jana mwaka 2022, wakati naanza huduma mwaka jana mwaka 2022 mwezi Januari, kimsingi nilianza huduma kwa kuangalia wanadamu. Nilianza huduma kwa kuangalia wanadamu, wanadamu wanafanikiwaje kwenye huduma, wanaendaje kwenye huduma, Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nilihangaika sana kuwatafuta wanadamu wa kuweza kunifadhili, wanadamu wa kuweza kunisaidia kununua uwanja, wanadamu wa kuweza kunisaidia kujenga kanisa. Nilihangaika kwa watu wenye chaneli kubwa hizi, chaneli kubwa, nikiwaomba wanirushie matangazo ya kanisa langu, lakini ilishindikana. Niliwaona baadhi kuambia, wengine wananiambia tungeweza kukusaidia lakini mara wazee wa kanisa wamekataa. Tungeweza kukusaidia lakini hivi na hivi, mwingine hivi na hivi. Kwa hiyo watu walishia, wengine walishia kukaa kimya, wengine walishia kuniambia. Baadhi ya watu kwenye channel walikubali na kunirushia matangazo ya kanisa langu, lakini sikufanikiwa. Nikaendelea tu kumsihi Bwana. Nilihangaika sana. Nilihangaika sana kuanzia mwaka 2012 kutafuta ridhaa ya wanadamu, lakini sikujua. Mwana wa Mungu, nikwambie kwamba Mungu anatupitisha katika njia mbalimbali ili kutufundisha jambo, ili kutufundisha. Na anapotufundisha sisi, Biblia inasema Mungu anatufariji katika dhiki ili tuweze kuwafariji watu wengine ambao nao watapitia dhiki kama sisi. Kwa hiyo Bwana anatupitisha kwenye njia mbalimbali ili na sisi tuwafariji wengine ambao nao watapitia kwenye njia ambayo na sisi wenyewe ama tuliipitia ama tunaipitia. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Unaangalia sasa. Kwa hiyo Bwana ndo anayetufariji. Kwa hiyo nilihangaika sana kutafuta ufadhili, lakini nilishindwa. Of course nilishindwa kwa sababu kila nilipokuwa najaribu channel kaza wa kaza, of course ni hata aliyekuwa anatuma, muda mwingine anatuma, muda mwingine napewa masharti kaza wa kaza. Kwa Kwa hiyo niliishia hivyo, lakini baada ya muda nilikaa chini na kutulia, haya yote yamekuwaje? Ndipo ambapo niliweza kufungua hii channel unayoisikiliza. Channel hii mwanzoni ilikuwa inaitwa channel ya Kanisa Takatifu la Mungu, baadaye nikaiboresha ikawa channel ya Uamsho wa Kanisa TV. Kwa hiyo haya yote ni kwa sababu ya kuhangaika sana, lakini kumbe Bwana alikuwa na makusudi mengine. Alikuwa na makusudi mengine kwamba nisiwategemee wanadamu, nisiwategemee wakuu, nimtegemee Mungu ambaye yeye ndo mwenye kila kitu. Hatunaona hawa wamekuwa wakuu, wenye chaneli kubwa au wenye makanisa makubwa, nao waliinuliwa na Bwana. Kwa hiyo aliyemuinua mwingine ndiye atakayeniinua na mimi, atakayekuinua na wewe. Kwa hiyo watu wengi wamefika kwenye mahangaiko ya maisha kwa sababu ya kumtazama mtu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo baada ya muda ndipo nilipoanza na Bwana, kweli alianza kuonekana, akaanza kuwainua watu ambao hata sikuwategemea, hata sikudhani kwamba naweza nikapata fedha mpaka nikalipa uwanja, nikalipa uwanja takribani tulikuwa tunadaiwa milioni 11 ya uwanja, milioni 11 ya uwanja, nikafanikiwa nikalipa milioni 7 na kuanza ujenzi. Ikabaki milioni 4 ambazo ndizo bado nadaiwa, milioni 4 za uwanja. Lakini nikaanza na ujenzi na kulipa hizo milioni 7. Kwa hiyo nilimuona Bwana kwa kiwango kikubwa sana, lakini tu ni baada ya kuacha kuwategemea wanadamu. Mara baada ya kuacha kuangalia, kuwategemea wanadamu, nielewe vizuri, ni kuangalia fulani atanisaidia, watu wale watanisaidia, yani watu wale unapoanza kuangalia hivyo kwa kunyoshea watu kidole, tayari umeona tumaini kwa wanadamu na Mungu anakuacha na laana. Kwa hiyo ukishabaki na laana hakuna mafanikio tena. Kwa hiyo nilipoacha hiyo nikaanza kumwangalia Bwana. Kwa kweli Bwana namshukuru, amekuwa akiniinulia watu mbalimbali, watu kadha wa kadha nisiozani, nisiofikiri hata kidogo. Unaweza ukakaa mtu akakutafuta kwenye simu na akakusaidia kitu ambacho ulikuwa na uhitaji nacho. Una uhitaji wa fedha, mtu atakupigia simu atakwambia, Bwana, ninatoa shukrani yangu kwa Bwana. Unamshangaa Bwana sana, kwa sababu ni kweli uko na kitu, uko na fedha, lakini Bwana anakupa kupitia watu. Kwa hiyo acha Mungu akuinulie watu, usiwaombe watu, acha Mungu akuinulie watu, watu ndio wakusaidie. Kwa sababu Mungu akiwepo upande wetu, Biblia inasema ni nani aliye juu yetu? Mungu anaweza kukupa kazi wewe dada, wewe mama, baba. Mungu anaweza kukupa kazi, Mungu anaweza kukuinua. Biblia inasema kwamba Mungu anaua, lakini Mungu anauisha. Mungu anafukarisha, lakini pia Mungu anatajirisha. Kwa hiyo Mungu anatajirisha. Wewe tafuta tu kibali kwa Bwana, tafuta kibali kwa Bwana pekee, yeye ndo atakaye kuwezesha, yeye ndo atakaye kuinua. Tangu nilipojipa ufahamu namna hiyo, kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Danieli, ewe Danieli mtu upendwaye sana na Mungu, tangu siku ya kwanza unaupa ufahamu moyo wako, maneno yako yalianza kusikika. Kwa jambo la msingi ni kuupa ufahamu moyo wako. Tangu nimeupa ufahamu moyo wangu kwamba nimtazame tu Yesu, nimtazame Bwana, nimekuwa sihangaiki tena, na wala sihangaiki tena kwamba watu wanirushie matangazo yangu ya kanisa kwenye chaneli zao, watu warushe mahubiri yangu kwenye chaneli zao. Ni Bwana mwenyewe akipenda watafanya, asipopenda watafanya. Kwa sababu ninachokifahamu ni jambo moja. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alipomuua yule Mfilisti Goliath wa Gati, Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza 18, Biblia inasema ya kwamba wanawake walitoka kuimba. Walipotoka kuimba walikuwa wanaimba kwamba Sauli ameua 10,000, lakini Daudi Sauli ameua 1,000, lakini Daudi ameua, ngoja nikusomee, Daudi ameua 10,000. Nikusomee kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, namna ambavyo nilijifunza kitu pale. Jifunza kitu pale, na wewe unaweza ukajifunza kitu katika huduma. Yamkini naongea na mtu hapa katika huduma, katika biashara, katika familia, katika ndoa, chochote kile ambacho Bwana ameweka ndani yako na ni mzigo. Ukisoma Samueli wa kwanza 18 kuanzia mstari wa 6, Hata ikawa alipokuwa akienda hapo Daudi aliporudi baada ya kumua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Na wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Unaangalia, Daudi hakuwa maelfu yake, na Biblia inasema Daudi alimuua mtu mmoja Goliati. Mtu mmoja tu Goliati wa Gati. Lakini angalia wanawake wametoka kumsifu Daudi, kitendo ambacho hata Daudi hakuwatuma wale wanawake. Kwa hiyo nikajua kwamba Mungu haweza kabisa kukuza jina la mtu, aweza kukuza jina langu, aweza kukuza hata jina lako wewe ukimtegemea yeye. Watu wakaimba kwenye vinywa vyao, kwenye vinywa vyao wakalimba jina lako, hata kama watu wanapenda wapendi, kwa sababu Daudi alipoua yule Goliati, Mungu akakuza jina lake. Akakuza jina lake hadi watu wakamtungia nyimbo bila hata yeye mwenyewe kufanya nini? Bila hata yeye mwenyewe kujua. Kwa hiyo Mungu aweza kukuinua na kukupa kibali cha juu sana kuliko hata ambavyo ungejipendekeza kwa wanadamu. Na watu wanajipendekeza kwa wanadamu, wako tayari kusema uongo ili wapewe fedha, wapewe mali, ili wainuliwe. Nisikize nikwambie, ina kikomo, kwa sababu hiyo unatembea chini ya laana, na unapotembea chini ya laana hakuna mafanikio. Watu wote waliolaaniwa huwa hawezi kufanikiwa. Hata kama akifanikiwa kimwili, utaona mfanikiwa kimwili, lakini kiroho hawezi wakafanikiwa. Haina maana yoyote kufanikiwa kimwili bila kufanikiwa kiroho. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa huyo mtu. Huyo mtu anakuwa na laana. Kwa sababu unapolaaniwa huwezi ukaingia mbinguni. Ni vizuri sana ukafanikiwa sana rohoni, matokeo ya rohoni yakareflect mwilini. Ukafanikiwa rohoni, alafu rohoni yale ya mafanikio ya rohoni yakaja mwilini. Haleluya. Kwa hiyo unapofanikiwa kwa staili kama hiyo, nataka nikwambie utakuwa na maisha mazuri ambayo watu wengine watakushangaa namna ambavyo mnamtegemea nani? Mungu. Kwa hiyo nikwambie unayenisikiliza popote pale ulipo, yamkini na wewe ulikuwa na tumaini kwa wanadamu kama ambavyo na mimi nilikuwa nikiwaangalia wanadamu, kwamba hawa walioinuliwa waweza kuninua. Mara nyingine unaweza ukaangalia hata watumishi wanaoitwa watumishi wakubwa ukawategemea. Ndugu mwana wa Mungu, hata tunaona watumishi wakubwa hao wenye makanisa makubwa nao waliinuliwa na Mungu. Wewe pia waweza kuwa endapo utaweka tumaini kwa Bwana. Usipoweka tumaini kwa Bwana hautaweza kufanikiwa. Utakuwa ni mtu wa kuhangaika sana duniani. Ninasema hivi, utahangaika sana duniani ukiwategemea wanadamu. Utajuta sana duniani ukiwategemea wanadamu. Ukiwa karibu na wanadamu, wanadamu watakusema, watakubeza na watakuchukia. Lakini ukiwa karibu na Bwana, wanadamu watakutafuta. Ninarudia tena, ukiwa karibu na Bwana, wanadamu ndio watakao kutafuta. Lakini ukiwa karibu na wanadamu, watakuchukia, watakubeza, watakutukana, watakusema, watakusengenya. Lakini ukiwa karibu na Bwana, wanadamu watakutafuta. Ukisoma kitabu cha Marko 1:35 na kuendelea, utaona akina Petro anamwambia Yesu kwamba watu wote wanakutafuta. Watu wote walikuwa wanamtafuta Yesu kwa sababu muda mwingi alikuwa faragha na Bwana, anaomba, muda mwingi anamtafuta Bwana. Alikuwa yuko busy sana kutafuta Bwana. Hakuwa busy sana kuongea na wanadamu, kupiga umbea na wanadamu, kujadili na wanadamu. Alikuwa akiwafundisha wanadamu na kuwaelekeza katika njia ya ufalme. Na ndio maana wanadamu wengi walimtafuta Yesu. Ninaongea na mtu mmoja hapa. Naongea na wewe popote pale ulipo. Hebu angalia maisha yako. Maisha yako yamefika hapo ulipofika kwa sababu ulitegemea baba, ulitegemea mama, mjomba, ulitegemea bosi wako kazini, ulitegemea watu watakuinua, ulipeleka barua upewe kazi na wakaanza kupiga piga simu kuwaomba watu wakufahamu wakusaidie kwenye interview, kwenye masairi. Ukaanza kutafuta mnaita marefali, watu wa kuweza kukusaidia kwenye masairi ili uweze kufanikiwa kazi. Lakini mwisho wa siku umeishiwa kutoa pengine rushwa, rushwa ya fedha, rushwa ya ngono, lakini bila hata kupata kazi. Nataka nikwambie umejiingiza kwenye dhambi mbili. Dhambi ya kwanza ya uzinzi au ya kutoa rushwa, lakini dhambi ya pili ya kumtegemea mwanadamu. Hebu achana nao wanadamu, tazame Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, niangalieni mimi enyi ncha zote za dunia mpate kuokolewa. Anachokitaka Bwana Yesu ni kumwangalia yeye tu bila kuangalia wanadamu. Yesu ndo mwenye suluhisho na tumaini la kila mmoja mmoja anayemtumainia na kumtegemea yeye. Wala usijipendekeze kwa wanadamu, wala usiangalie wanadamu kama wao ndo wenye msaada, lakini mwangalie Yesu. Yeye ndo mwenye msaada, yeye ndo anayeweza kukusaidia na kukutoa kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Aliyemuinua huyu unayemuona ndiye anaweza kukuinua wewe.
Aliyembariki huyu unayemuona ndiye anaweza kukubariki wewe, kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mwana wa Mungu, niseme tu kwamba kupitia ushuhuda niliyokuambia waweza kuinuka katika viwango vya tofauti. Na nikwambie kwamba na mimi nimemuona Mungu na mpaka sasa naendelea kumuona Mungu kwa sababu nimeacha kuwategemea wanadamu, ninamwangalia Yesu tu. Namwangalia yeye kwa sababu yeye aweza kuniinulia watu, aweza kuniletea watu ambao wanaweza kusapoti huduma yangu, wanaweza kufanya kazi na mimi kuliko mimi nikawatafuta watu. Ninapowatafuta watu itaonekana watu ndo wanafanya, sio Mungu. Na ndio maana mara nyingi wanakuambia fanya kazi na Mungu, fanya kazi na Mungu, usifanye kazi kwa ajili ya Mungu. Unapofanya kazi kwa ajili ya Mungu unakuwa ni sawa na mwajiriwa. Lakini unapofanya kazi na Mungu unakuwa ni mtenda kazi pamoja na Bwana. Na unapotenda kazi pamoja na Bwana tayari wewe u mali ya Bwana. Sema amen. Mtu akinitumikia na nifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Mtu akinitumikia, Biblia inasema nitampenda na Baba yangu atamheshimu. Hebu tafuta heshima ya Baba wa mbinguni kuliko heshima ya wanadamu. Tafuta heshima ya Baba wa mbinguni kuliko heshima ya wanadamu. Kwa nini heshima ya wanadamu ina mwisho, ina kikomo, lakini heshima ya Baba haina kikomo na haina mwisho. Mwana wa Mungu, nakusihi tena na tena, anza kumtafuta Bwana ili Bwana awe tumaini kwako, ili Bwana awe msaada kwako, ili Bwana awe kinga kwako, ili Bwana awe ndo kila kitu katika maisha yako, ili uanze kuyafurahia maisha ya hapa duniani, kwa sababu sisi tu wapitaji na wasafiri na wenyeji wetu uko mbinguni. Narudia tena, tafuta kibali kwa Bwana pekee, sababu Bwana ndo mwenye hatima ya maisha yako. Hakuna mtu yeyote mwenye uchungu wa maisha yako kuliko Bwana. Hakuna mtu yeyote ambaye anakupenda zaidi ya Bwana. Bwana anakutamani sana. Biblia inasema Roho Mtakatifu anatutamani kiasi anatuonea wivu, anatutamani sana. Anatamani sana aweze kuwa partner wako, aweze kutenda kazi na wewe, aweze kufanya kazi na wewe. Anatamani sana muangalie yeye ila kuinulia watu sahihi, watu sahihi kwa wakati sahihi. Haleluya. Watu sahihi kwa wakati sahihi. Unapomwomba yeye atakuinulia watu sahihi kwa wakati sahihi. Usipomuomba yeye, maana yake utaanza kutafuta watu ambao sio sahihi na pia lakini sio wakati sahihi. Utaanza kuwatafuta watu na kuhangaika kama ambavyo mimi nilihangaika kuwatafuta watu na kuomba msaada kana kwamba hawa watu watakusaidia. Na mwishowe waliishia wengine kukuahidi, anaweza akakuahidi nitakufanyia hivi, lakini asikufanyie. Nitakuandalia hii, lakini asikuandalie. Nitafanya hivi, nitatoa hii hela tujenge kanisa, lakini asitoe. Waliishia kuahidi, lakini wakisha kuahidi utaishia kuwatafuta na kuingia kwenye msongo wa mawazo ambao huna maana. Lakini ukimtazama Yesu, Yesu yeye ndiye atakayefanya na jina lake Yesu litatukuzwa milele na milele. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki. Asante sana kwa kufuatilia. Toa komenti yako, toa ushauri wako. Tunakukaribisha sana katika kanisa. Asante sana unayeshiriki katika sadaka zako, katika mafungu ya 10 kwa namba hizo. Mungu akubariki sana. Endelea kusapoti huduma hii kadri Bwana anavyokujalia, kadri Bwana anavyokujalia. Sisi tunamtumainia tu Bwana, yeye ndo kiongozi na msaada wetu. Msaada wetu uko kwake Bwana, hatuna msaada mwingine. Kama Zaburi inavyosema, msaada wetu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Shiriki pamoja nasi na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Sema amen. Basi nikamshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, ninalitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya mtu huyu ambao Bwana umempa neema ya kusikiliza mafundisho ya mpaka mwisho. Ninakuomba na kukusihi, Bwana wa majeshi, kampe neema Bwana mfalme wa amani ya kukutegemea wewe na kuliishia jina lako. Kampe neema Bwana ya kusimama katika mapenzi yako, wala siangalie wanadamu kwa uponyaji, wala siangalie wanadamu kwa ushindi, bali ya kuangalia wewe tu, maana wewe ndo msaada pekee, wewe ndo unayejishughulisha na haja ya mioyo yetu na haja ya kila kitu. Bwana, ukaendelee kumuonekania, mlinde.